Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunajifunza utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Anatufahamisha kwamba yeye ametuleta hapa ulimwenguni kwa muda maalum, lakini hakutuacha bure. Hatukuletwa hapa bila ya lengo maalum. Ametuleta kwa lengo maalum la kumwabudia. Na mara muda wetu utakapomalizika, tutaulizwa juu ya namna tulivyoishi hapa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Mu'minun aya 115 anatuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, kwamba hivi mnadhani kwa sisi tumewaumba bure bila lengo maalum, bila kusudio maalum, na mnadhani kwamba kwetu hamtorejea? Ikithibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kwa lengo maalum, nalo ni kumwabudia. Katika sura Al-Qiyama aya 36 Mwenyezi Mungu anatuambia, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani ataachwa bure tu, hatowekewa miongozo ya kuishi katika ulimwengu, nini afanye, nini asifanye, wapi aende, wapi asiende, anadhani ataachwa tu hivi hivi. Aya mbili hizi zinaturejesha kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ametuleta ulimwenguni kwa lengo maalum, kwa kusudio maalum, nalo ni kumwabudia. Kwa hivyo kila mara tuwe tunajikagua lengo lililofanya tukaletwa ulimwenguni tunalitimiza, kwa sababu maisha haya yakimalizika tutakuja kuulizwa juu ya namna tulivyoishi katika ulimwengu. Utaratibu huu anausema Mwenyezi Mungu katika sura Al-A'raf aya 6 na ya 7, anausema katika Suratul Hijri aya 92, anausema katika Suratul Qasas aya 65. Mwenyezi Mungu anatuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim, anasema tutawauliza wale waliopelekewa mitume. Mitume walipokwenda kuwafikishia ujumbe walipokeaje? Walifata maamrisho wakaacha makatazo? Wala nas'alanna almursalin, na tutawauliza wale tuliowatuma mitume na wao kama walifikisha kazi waliotumwa. Falanaqusanna alaihim biilmin, anasema Mwenyezi Mungu tutawaeleza juu ya yale waliowafanya ulimwenguni kwa kujua hasa. Wama kunna ghaibin, na Mwenyezi Mungu anasema kuwa yeye alikuwa anashuhudia kila ambacho tunachokifanya. Tutaulizwa, lakini tutaambiwa nini tumefanya. Tunaulizwa wakati yeye tayari anajua. Katika Suratul Hijri aya 92 Mwenyezi Mungu anasema fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, akithibitisha tena kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujiapia mwenyewe na apa kwa Mola wako tutawauliza wote. Kwa hivyo kila tunachokifanya tutambue kwamba tutakuja kuulizwa, na anayetuuliza anajua tulichofanya. Suratul Qasas aya 65 Mwenyezi Mungu anatuambia Wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin, siku watakayoitwa viumbe, sisi tunaitwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuulizwa tuliwajibu nini wale mitume waliotumwa, walipotuletea ujumbe tulipokeaje, tulitekeleza au tulibeba tukayatupilia mbali? Na kisha wale walioitikia wakafanya mazuri, wakatenda anayoyataka Mwenyezi Mungu, hawatokuwa sawa na wale ambao walisikia wakapokea kisha wasifanye. Hawatokuwa sawa katika maisha yao hapa ulimwenguni, na hawatokuwa sawa hata roho zao zinapotoka. Mwenyezi Mungu analisema hili katika Suratul Jathia aya 21. Anasema, amhasiba alladhina ijtarahu sayiati, hivyo wanadhani wale waliofanya maovu, walioishi ulimwenguni wakitenda maovu, annaj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat, kwamba tutawafanya wao wawe sawa na wale walioamini na wakatenda mema, sawaan mahyahum wa mamatuhum, iwe sawa sawa kuishi kwao ulimwenguni na kufa kwao. Haitokuwa sawa aliyoishi akifanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, maisha yake hayawezi kufanana na yule ambaye hakutekeleza. Hata kufa kwao pia hakutofanana anavokufa huyu muumini na anavokufa yule ambaye hakuamini, hakutekeleza. Tutambue utaratibu huu kwa Mwenyezi Mungu ametuleta kwa lengo maalum. Tutambue utaratibu wa kwamba kila tunachofanya hakipiti bure, tutakuja kuulizwa na tutalipwa kwa mujibu wa yale tuliyoyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Hijri aya ya 92 Mwenyezi Mungu anasema, fawarabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa Mola wako, kijiapia mwenyewe, kwamba tutawauliza, tutawauliza, tutawauliza wote juu ya yale waliokuwa wakiyatenda ulimwenguni. Haitokuwa bure kwamba upo unafanya utakavyo. Kuulizwa kupo. Na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na huruma yake kwetu sisi anatujulisha mapema. Ni kama vile unapewa kitendawili na jawabu, alafu bado unakosea, maana yake unajikosesha. Mwenyezi Mungu anatujulisha mapema hali itakavyokuwa ili tujiandae. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naye anapewa maelezo ya kutujulisha mapema hali itakavyokuwa. Anatuambia siku ile ya Kiyama Hautoondoka unyayo wa yoyote kati yetu kwenye kisimamo pale mpaka ujibu maswali. Swali la kwanza ambalo tunatakiwa kujibu katika maswali yatakayoulizwa, mtu ataulizwa an shababihi fima ablah, atatakiwa ajieleze ujana wake aliutumia vipi. Haiwezi kuwa bure tu kwamba uko huru unafanya unavyotaka. I'm just having fun, kwa sababu ndio msemo unaotumika. Utatakiwa ujieleze kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku ya ujana wako uliutumiaje, na anayekuuliza anajua ulitumiaje. Anatuambia swali la pili, mtu ataulizwa an umrihi fima afnah, aeleze umri wake aliumalizaje. Kila sekunde uliopewa, kila dakika uliopewa, kwa sababu siku ile roho inatoka, unapelekewa malaika kukwambia, bwana, nimeangalia mashariki na magharibi juu ya uso wa ardhi, sijaona kama kuna pumzi nyingine utavuta baada ya hiyo. Inakuwa kama ulivuta hakuna ya kutoa, kama ulitoa hakuna ya kuingiza. Pumzi hizi ulizoandikiwa mpaka zinamalizika, unatakiwa ujieleze ulitumiaje, zilimalizikaje. Swali la tatu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Litakuja swali la kuulizwa mali ulionayo, mali uliokuwa nayo ulimwenguni, uliichuma kutoka kwenye njia zipi? Na haitoshi kuchuma tu, kisha baada ya kuchuma ulitumiaje? Mpaka wanazuoni wakatuambia hapa ni pahala pa kutiliwa mkazo zaidi katika maswali yale. Kwenye mali tu ndo kuna maswali mawili, ulichuma kwa njia zipi na kisha ulitumiaje? Na anayekuuliza anajua. Wa an ilmihi madha amila fihi, kisha utaulizwa juu ya elimu yako uliitumiaje. Maswali haya ni miongoni mwa maswali ambayo tutatakiwa kuyajibu. Mwenyezi Mungu anasema fawarabbik, na apa kwa Mola wako, lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, tutawauliza wote juu ya yale waliokuwa wanayafanya. Ujana ulionao sasa unautumiaje? Hivyo unavotumia unadhani ndo namna nzuri ya kutumia na kwenda kujieleza mbele ya Mwenyezi Mungu siku ile? Umri ulionao unautumiaje? Mali ulionayo unaitumiaje? Lakini je, unachuma kwa njia zipi? Unachuma kwa kula riba, halafu unawaambia wenzio kwamba hiyo ni commission, unabadilisha jina. Unachuma kwa dhulma, unachuma kwa wizi, unachuma kwa njia zipi? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yarbu lahmun nabata min suhtin illa kanat an-naru aula bihi, haioti nyama yoyote katika mwili wa mtu ambayo kule kuota kwake kunatokana na chumo la haramu, isipokuwa moto wa jahannam unakuwa ni bora zaidi kwake yeye. Mali yako unachuma kwa njia zipi na unatumiaje? Ujana wako umeumaliza vipi, unautumiaje? Umri wako unautumiaje? Haya ni maswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja wetu hataondoka kwenye uwanja wa hisabu mpaka ajibu maswali haya. Muhimu tuanze kujiuliza sisi, tuko wapi sisi na halali? Tuko karibu na halali au tuko mbali na halali? Tuko wapi sisi na haramu? Tuko karibu na haramu au tuko mbali? Tuanze sasa kujitayarisha. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na huruma yake kwetu anatujulisha mapema hali itakavyokuwa. Anatuambia Siku ile patasemwa waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni, wazuieni hao, hakika leo wataulizwa. Utaratibu wa kuulizwa upo, kama ambavyo wewe mfanyabiashara makini kabisa unapompa kazi mtu wako unataka akupe maelezo, yakikuridhisha mnaendelea kufanya biashara, hayakukuridhisha unasema hanifai. Utaratibu huu Mwenyezi Mungu anao, anataka maelezo umri aliyokupa umeutumiaje, anataka maelezo ujana aliyokupa umeutumiaje, anataka maelezo mali aliyokupa umetumiaje, lakini nguvu na akili alizokupa kwenye kuchuma mali umechuma kwa njia zipi? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.